Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na kuwezesha uhamaji, idara ya uhamiaji imeweka kipaumbele katika eneo la usalama, ambapo kwa wageni wasiokidhi vigezo vya kuingia nchini, idara imeendelea kuimarisha udhibiti. Hatua hii ni muhimu sana, kwani pasipokuwa na amani, usalama, ni vigumu kufanya shughuli za maendeleo ya kiuchumi. Katika kulinda usalama wa nchi yetu, idara imeendelea kuimarisha mifumo yake ya utendaji ili kuhakikisha uingiaji, utokaji na ukaazi wa watu hapa nchini ni salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuimarisha usalama wa wahamaji, utoaji wa mafunzo ya kiuhamiaji, kwa mara ya kwanza idara ya uhamiaji imeanzisha chuo chake cha mafunzo eneo la Kichakamiba, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Lengo la kuanzishwa kwa chuo hicho ni kutoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa na askari wa uhamiaji ili kuwezesha kutoa huduma bora na zinazokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, na hivyo kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi wetu katika mtazamo wa uhamaji wa watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha maelezo yangu, napenda kuwahakikishia wananchi na wageni wote kwamba idara ya uhamiaji inaunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu. Pia itaendelea kutoa elimu kwa umma, kutathmini utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa raia wa Tanzania na wageni na kuhakikisha kuwa